Miaka 21 bila giza wakitumia umeme wa upepo, familia ya mzee Ulaya hii ikiweza kufanya ubunifu wa hali ya juu. Jana TANESCO wametangaza kukosekana kwa umeme kwa baadhi ya maeneo ndani ya mikoa 18 Tanzania, wakieleza kupungua kwa maji katika bwawa la Kihansi pamoja na Pangani, lakini pia itilafu katika mitambo ya kuzalisha umeme ya Songas pamoja na Kinyerezi. Ninaye mzee Ulaya ambaye amekuwa akiishi kwa kuzalisha umeme wa upepo kwa miaka yake yote. Ndani ya miaka 21 hajawahi kupata giza.
Kumbe mashine hizi zinafanya kazi. Hizi mashine zinafanya kazi ya kufua umeme, ya kuvuna umeme kwa kutumia upepo. Ina maana upepo unavyokuja unaingia kwenye hii mashine, kumbe inazunguka. Ikishazunguka imeshavuna tayari nishati ya mwendo kutoka mechanical energy kuwa electrical energy. Kumbe nguvu nishati mwendo inakuja kwenye nishati mwendo ya upepo inakuja katika mapanga haya, inanaswa, kumbe inazunguka. Ikishazunguka basi inazungusha mota pale chini. Kuna mota moja iko chini, nyingine iko juu. Na hii kama mnavyoiona hii mashine hii, kumbe umeme huu unasafiri kwa kutumia waya kwenda ndani. Na mashine hii ndogo ambayo ndio imeshinda kwenye ubunifu huu, na yenyewe inazalisha umeme, inavyozunguka pale mapanga yananasa umeme. Kumbe ile inatumia teknolojia ya dynamic shape, ambapo upepo unavyoingia kwenye zile panga ina lift mechanism, kumbe inazunguka mara mbili. Kumbe upepo ukipita kama upepo una spidi mita 3 yenyewe inatembea mita 6, kumbe ina uwezo mkubwa sana wa kutembea. Inapita kwenye waya hizi inaingia hadi ndani kwenda kuwasha vifaa mbalimbali. Kumbe huu waya unaingia hadi hapo moja kwa moja hadi ndani kwenda kuwasha. Na hii mashine ndogo hii ndio yule Peter naye ametengeneza, huyu Peter mdogo huyu. Hii mashine Peter aliyotengeneza mdogo yenyewe ni wati 60. Hii ni kwa matumizi tu ya taa, ni wati 60. Kumbe sasa inaweza ikafungwa beti moja ya N20 na inatoa ampere current 5 hii. Yeye yuko shuleni, jana ndio alikuwepo. Kumbe inaweza kufungwa nguzo mita 6, bomba moja la mita 6 inatosha na inatoa volti 12. Kumbe kuchumisha volti 12 ukizidisha mara current 5 unapata wati, jumla yake ni wati 60. Ndio ukubwa wa hii mashine. Kwa mfano hapa amefunga vizuri, naona ikizunguka, na hii amefunga diode hapa. Hii diode inabadilisha umeme kuwa kutoka DC, kutoka AC kuja DC inakuja, na hapa amefunga hii taa ya indicator kuonyesha kwamba mashine imeshafanya kazi, imesha charge betri na imeshatunza umeme tayari. Kumbe ina maana hapa umeme sasa unaweza ukawasha kompyuta, unaweza ukawasha taa, na maalum hii ni kwa ajili ya taa. Kumbe ukiweka taa yoyote hapo ukiwasha inawaka. Ukiweka inverter hapa inafanya kazi. Kumbe hii ni maalum kwa ajili ya taa na ni mashine ndogo na ameitengeneza hapa muda mrefu na amekuwa ishaifunga hapo juu inazunguka sana. Kumbe juzi ndio alipenda ishuke iende kwenye maonyesho.
Ulianza lini?
Huu nimeanza muda mrefu sana, bado nikiwa na umri mdogo.
Miaka mingapi?
Ilikuwa kipindi kile nakumbuka ni kama miaka 7 mpaka miaka 14 ndipo nilijishughulisha na hizi shughuli. Kipindi hicho niko Senga kijijini kule. Sasa giza inakuwa giza kali sana. Sasa tukitoka shuleni tunashindwa kusoma. Basi nikaona sasa hii mbona itakuwa tabu sana, na kule ukiona kijijini kuna giza, ni giza kweli kweli. Ndipo nikaanza kubuni, kuokota betri, kufanya hiki, kuunganisha vyuma, kuunganisha hiki na hiki. Nikaona kunatokea mgongano, ukigongesha mawe yale yanatoa cheche. Sasa nikaona kumbe ukigongesha vitu hivi na ukiunganisha mifumo hii ya sumaku na hivi, ikaonekana kwamba umeme unazalishwa.
Wewe umesoma wapi sasa?
Mimi kipindi hicho nilisoma mpaka kidato cha 6 na nikaenda vyuo, lakini sasa watu wa Umoja wa Mataifa wanaoitwa UNIDO, United National Industrial Development Organization, shirika la Umoja wa Mataifa, walivyoniona tu wakaniandikia barua ya no objection, wakaiandikia LEA barua ya no objection kufadhili ile miradi nilikuwa naitafiti ya umeme wa maji ambayo sasa nilitafiti, sikupata tu fedha ya kuanza kuijenga. Kumbe hapa nasubiri tu fedha ya kujenga hiyo miradi ya umeme wa maji. Lakini baada ya hapo ndio nikawa nimeenda sasa, wakanichukua nikaenda Indonesia.
Pamoja na eneo la Japani kujifunza mitambo kwa kiwango cha kisasa kabisa, kudesign mitambo kwa kutumia kompyuta. Sasa baada ya hapo ndio nikawa tumerudi, kumbe nilipata na vyeti kutoka kule na tulikaa tukajifunza vizuri sana. Sasa tunaweza tukatengeneza umeme wa maji, umeme wa upepo kwa ufanisi mzuri zaidi, kwa sababu tunatumia sasa kompyuta.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani sasa?
Maisha yamebadilika, yameanza kubadilika vizuri kwa sababu kwa sasa tunatarajia sasa tunaweza tukafanya biashara hii ya umeme wa upepo. Hapa tunaweza tukafanya biashara ya umeme wa upepo na watu kwa kuuza labda umeme ule au kwa kuuza mitambo tunaweza tukapata faida. Kumbe tukawa tumesaidia jamii hii ya viwanda wakitumia umeme wetu, basi inaweza kawa tumekuwa na maendeleo zaidi katika nchi yetu. Napenda kuoka mikate na hii ya kupikia chai asubuhi hii unachomeka kwenye umeme unapata chai inaenda vizuri. Na zaidi hapo sasa umeme wa TANESCO ukikatika ilikuwa tabu sana, na bili ya umeme wa TANESCO mimi hapa na vyombo vingi ilikuwa ni gari kubwa sana, gharama kubwa sana. Kumbe ndio nikaona umeme wa upepo huu utakuwa sawa. Kwa mfano hapa matangazo ya TV nayaona yote muda wote bila wasiwasi. Na hata hapa kijijini kwetu hapa Katandala watu huwa wanastaajabu, umeme ukikatika sehemu zote hapa kuna kuwa mwanga. Kumbe unatunufaisha sana. Ndio maana umeme ni wa bure. Nimefunga ma spotlight makubwa kama hayo nje nyumba yote inazungukwa na ma spotlight makubwa, kumbe hata majirani zetu hapo wanapata mwanga. Sasa hakuna usalama unakuwa ni mkubwa sana. Wanafunzi watoto wa shule wanasoma vizuri. Hata huyo kijana alienda seminari amefaulu kwa kiwango kikubwa sana kutokana na wanatumia muda mwingi kusoma hapa.
Kwa jina naitwa Amy Michael Potia.
Baba watoto wako anazalisha umeme wa upepo kwa muda mrefu, lakini pia umekuwa ukishiriki kwa kipindi kirefu sana. Labda umebadilisha maisha yenu kwa kiasi gani huu ufundi?
Mimi umeme huu naweza nikasema kwa 100% umebadilisha maisha yetu. Kwa maana tulipoanza na sasa ni tofauti. Wakati nimeolewa mwaka 2000 nilikuta wanatumia umeme wa upepo kijiji cha Senga. Tulivohama Senga tukaja tukaanza maisha huku tena Katandala, tuliweza kujenga ilikuwa 2004 umeme wa upepo. Uliweza kutusaidia matumizi kama taa, kuwasha TV na matumizi kwa ujumla tuseme yote yanayohitajika matumizi ya umeme. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona kama mwanzo tulivyokuwa tunapata shida kama ule utafiti kwanza, mimi mwanzo nilivyochukulia nilikuwa naona kama mume wangu anapoteza hela. Kwa maana kila nilichokuwa namwambia nafanya, anasema tunafanya utafiti, utafiti, na kweli umekuja kuzaa matunda. Sasa hizi tuna nyumba, tuna magari haya mawili kwa kupitia fani hii hii ya umeme.